Habari za mchana wanahabari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa pamoja. Lakini hatuna mambo mengi sana na sio ameshaongea mwanzoni utangulizi. Kwa hiyo mimi nitaendelea hapo alipoachia yeye. Kama alivyogusia awali, anasema kumekuwa na mabadiliko ya katiba. Na unapozungumza mabadiliko ya katiba maana yake kuna mabadiliko ya mfumo wa uongozi yanakuja. Ndio maana yake. Kwa hiyo na maana yake tutakwenda kwenye uchaguzi. Ukibadilisha mfumo maana yake unakuja na aina mpya ya uongozi, ya mfumo wa uongozi. Kwa hiyo katiba kama mnavyofahamu ilishapitishwa kwenye mkutano mkuu na msajili wa vyama vya michezo naye alishaipitisha. TFF nao ndio wenye dhamana ya soka, wametupa muda wa kucomply ambao ndio mwisho mwezi wa 6 tuwe tumeshafanya uchaguzi. Sasa katiba yenyewe ya Yanga, sasa kuna mabadiliko kidogo kwenye mfumo wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu pale tunapotaka kwenda kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe. Zamani tulikuwa tunakuja wanachama wote wanapiga kura, tunaondoka. Yaani anayetaka anakuja, si wote walikuwa wakihudhuria, wanapiga wanaondoka. Lakini sasa tumebadilisha mfumo. Utaanza uchaguzi wa matawi. Kwenye matawi kule kuna nafasi ambazo watu watazigombea. Nafasi zenyewe zifuatazo: tutachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wanne. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba ibara ya 62 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Yanga. Kwa hiyo lazima sasa tuanze na uchaguzi wa matawi, alafu tunakuja kwenye uchaguzi wa taifa. Hivyo basi kamati imekaa na ikaandaa utaratibu sasa wa uchaguzi wa matawi, na hivi leo tunatangaza rasmi kwamba matawi tumeandalia mwongozo wa uchaguzi ambao nyinyi mtauona, lakini anatakiwa kuanza uchaguzi wake. Matawi ambayo yamecomply yatapata certificate hizi, hivi vyeti yataanza tarehe 18 Machi, waanze kufanya uchaguzi wao mpaka mwisho wa mwezi wa Aprili watakuwa wameshamaliza. Baada ya hapo tutakuwa tunasubiri mchakato wa kwenda juu, wa kwenda kwenye mkutano mkuu tuchague rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kwa hiyo sifa za matawi, katiba inasema kila tawi lazima liwe na wanachama at least 100. Mkishakuwa wanachama 100, sasa nyinyi mnapata cheti kutoka Yanga, mnatambulika kama hili ni tawi. Kama hamjafika 100, basi muhimizane mfike. Mkiona hamfiki, basi kuna matawi yale ambayo yatakuwa hayajitimiza hiyo vigezo, yanaweza yakaungana. Yanaweza yakaungana likawa tawi moja. Mnavunja tawi moja, yani mawili mnaweka linakuwa moja, mnafika 100, mna comply, mnapata cheti, mnaendelea. Na wala wasisite kufanya hivyo. Yanga ni moja. Kwa hiyo ndio hivyo, na nafasi nimeshazitangaza tayari. Sifa za wagombea ni za kawaida tu kwenye matawi, kwamba unatakiwa kuwa mwanachama wa Yanga, Mtanzania, unajua kusoma na kuandika, una uzoefu katika mambo ya uongozi wa mpira wa miaka 2, usiwe na kumbukumbu ya mambo ya uhalifu, na uwe na umri wa miaka 25. Basi zingine ni za kawaida ambazo nyinyi mtaziona kwenye mwongozo tutakuwa tumezitoa. Fomu ya kugombea kule matawini, kwa mwenyekiti atalipa shilingi 30,000, fomu itagharamia 30,000, makamu naye ni 30,000, mweka hazina 20,000, katibu msaidizi naye ni 20,000, na mweka hazina elfu, tumetaja mweka hazina, Mweka hazina 30,000, na wajumbe wale ni 15,000. Pesa hizo zitakuwa huko huko kwenye matawi yao, watazideposit huko huko, watafanyia shughuli zao huko kwenye matawi, wala hazitakuja makao makuu.